Serikali imeiuisha ile sera ya elimu ya mwaka 2014 ambayo tunaita toleo la mwaka 2023. Sasa hayo mambo yote hayo yana mabadiliko kadhaa katika utendaji wa Wizara ya Elimu katika utoaji wa ufundishaji na ujifunzaji. Kwa hiyo kama tumeshaanza kwenye elimu ya chini huku, ni lazima na katika taasisi zetu za elimu ya juu ziweze kwenda sambamba na mabadiliko haya ambayo yametokeza katika mitaala na katika sera ya elimu.
Kauli hii imetolewa na mwenyekiti wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU Dr. Leonard Akwilapo wakati akifungua mafunzo ya siku 2 kwa wajumbe wa mabaraza na bodi ya vyuo vikuu na vyuo vishiriki nchini, ambapo amesema taasisi hizo hazina budi kuendana na mabadiliko hayo.
Lazima na katika taasisi zetu za elimu ya juu ziweze kwenda sambamba na mabadiliko haya ambayo yametokeza katika mitaala na katika sera ya elimu. Kwa hiyo moja ya mambo makubwa ambayo hawa waheshimiwa hapa leo watapitishwa na watajadiliana ni kuhusu namna vyuo vikuu vinavyoweza kujipanga kuyachukua yale maboresho yaliyofanyika katika ngazi za elimu ya msingi na elimu ya kati, ili sasa wahitimu wa vyuo vikuu nao waweze kuwa wanaenda sambamba na matarajio na matakwa ya serikali katika kukabiliana na soko la ajira ambalo mnajua kila siku linazidi kuwa finyu na finyu. Kwa hiyo lazima kuwa na wahitimu ambao wanaweza wakaenda sambamba na masuala kama hayo. Lakini vile vile kuna masuala ya kufanya vyuo vyetu, vyuo vikuu viwe kimataifa, yani ile internationalization. Hilo ni moja ya mambo ambayo tutajadiliana hapa na kufanya namna gani vyuo vyetu vivutie watu kutoka nje, sio tu wanafunzi, hata wahadhiri waweze kuwa wanakuja huku na kubadilishana uzoefu katika swala zima la kutoa elimu kwa ngazi za elimu ya juu. Hayo ndio mambo makubwa ambayo watayajadili.
Tunafahamu kwamba sera ya elimu ilishafanyiwa mabadiliko, lakini pia katika elimu ya msingi tayari utekelezaji umeshaanza. Kwa hiyo sasa mitaala hii imeanza kufanyiwa mabadiliko katika vyuo vikuu, mabadiliko yanaendelea. Kwa hiyo hawa kama waangalizi wanatakiwa na wenyewe sasa wawe wanaelewa moja kwa moja kile kinachofanywa na watendaji. Kwa hiyo
Nao baadhi ya washiriki katika mafunzo wamesema yamekuja wakati mwafaka, wakati Tanzania ikiwa katika utekelezaji wa mabadiliko ya mitaala na taasisi za elimu ya juu zikiwa ni wadau muhimu katika utekelezaji huo.
Elimu katika sera ya elimu inayohusisha ujumuishaji wa elimu ya kawaida pamoja na elimu ya amali kwa upande mmoja, lakini pia namna gani vyuo vikuu vinaweza vikatengeneza mfumo ulio imara ya kuandaa walimu wanaokwenda kufanya kazi ya kufundisha vijana wetu katika ngazi mbalimbali, msingi na sekondari, hususan katika eneo ambalo litakuwa na fani ama kada tofauti tofauti.
Haya ni muhimu sana kwa sisi viongozi wa vyuo vikuu kwa sababu yanatujengea uwezo wa jinsi gani ya kukabiliana na changamoto ambavyo vyuo vikuu vinakabiliana navyo hapa Tanzania.